Mume wangu. Mume wangu. Mbona unaondoka hata hujanywa chai?
Mwite huyo namba wako ndo aje anywe hiyo chai yako. Mwanamke mpumbavu sana wewe. Sio nataka nikupendaje wewe.
Mama, nilijaribu kuwasiliana na mwenzangu lakini imeshindikana mama. Sitaweza kuja kukaa kwako.
Chiwelu mwanangu, nafanya hivi kwa sababu ya marehemu dada yangu. Najua huko aliko pia nafsi yake haina amani. Natamani ningekuwa na wewe. Nafahamu hata nafsi ya dada yangu ingekuwa na amani sana. Naomba Chiwelu, mwambie mume wako tena na tena. Natamani ukae na mimi. Kwa nini lakini? Mimi ni mzazi pia mwanangu. Nakupenda sana mwanangu Chiwelu.
Lakini mama, kama ambavyo nilikwisha kukwambia, tayari mimi ni mke wa mtu na nimempa taarifa hii. Sasa nitawezaje kuondoka na wakati yeye tayari ameshanigomea mama?
Mwanaume wako ni mwanaume gani asiyeelewa? Kwa nini hakuonei huruma? Kila siku nasema mwanaume mwanaume, lakini haonekani Chiwelu.
Sawa mama, nafikiri unaelewa, mimi siwezi kufanya maamuzi ya kwangu mwenyewe peke yangu.
Basi sawa mwanangu, nimekuelewa.
Ah, baby Kobelo.
Naongela.
Yaani wewe Kobelo una roho mbaya wewe. Sijapata hata kuona.
Kwa nini?
Yaani wewe kweli umempa Mage mimba afu unaikataa.
Ushaanza kuharibu mada hapa. We Mage, una uhakika gani kama ile mimba ya kwangu?
Ile mimba ni ya kwako Kobelo. Kwa sababu wewe ukija pale unapiga naye Mage dry. Hakuna mwanaume mwingine ambaye Mage anakubali kupiga dry. Afu leo hii Mage anakwambia ana mimba yako unakataa.
Sikia. Mage kitu usichokijua ni mjanja mjanja sana. Alafu pale sio mimi tu nenunuaga dry. Ukiniona nanuzia mimi dry, basi siko peke yangu. Kuna watu wakija wakinizidi mimi dau, itakuwa nao wenyewe wanaipiga dry. Mimi Kobelo mwanamke ambaye namnunua, inakuwa jamii bebe mimba. Ingekuwa jambo la ili mimba yangu ingekuwa kwako, nisinge kilipinga. Supatolu.
Ila wewe Kobelo wewe kweli una akili? Hivi kweli mimi nikubebea wewe mimba?
Mimi na wanawake weusi ndio vitu vyangu. Uwe mweusi uwe mrefu, haki ya Mungu mimi hata naweza nikachimba dhahabu kila siku nikawa nakuletea wewe. Ila sio yule. Kwanza mimi nina mpango nipate hela nyingi. Pale usiwe unafanya biashara. Hata kama unafanya pale biashara, niwe na kununua kwa hela nyingi. Mage muda mwingi mpaka ananikopesha, dry ananikopesha. Huyo mwanamke kituko. Kwanza na kitu fulani nguluka nguluka. Tu.
Hivi wewe Kobelo wewe Ile mimba ni ya kwako, sijui unanielewa? Na Mage hawezi akatoa ile mimba. Kwa hiyo kana ukijua kwamba yule mtoto ni wa kwako, sijui unanielewa?
Kwambie kitu Abi. Siwezi kuilea mimba ya baba wengi. Iko kitu kiweke akilini. Na kama kakutuma, mwambie Kobelo hawezi kulea. Sio kulea tu.
Ndio hivyo.
Hawezi kukulea wewe na mimba yake. Atafute baba anayepiga gadrai ndo aitunze ile mimba. Kama uko tayari, niunde jamii yangu.
Mimi ndo nakwambia ile mimba ni ya kwako na wewe ndo baba wa yule mtoto, na Mage hawezi akatoa ile mimba.
Abi. Cheki mtoto. Huyu si mnyumbu, si msukuma. Cheki. Tako liko hapa Kobelo ndo anapo enjoy. Nalidandiaga. Ila angenibebea huyu kidogo ningeilea, lakini sio Mage. We mtu anizia dry hadi buku.
Kabosi, kale kajamaa ambako kalitunyokola siku ile umetuagiza kumkamata yule binti we. Leo tumekanyokola kabisa, tumekapiga ngumi moja naitwa kutura bosi. Tumeenda kulipa kisasi kabisa we.
Vizuri. Mmemtambua huyo mtu ni nani?
Si kale kabosi ambako likaleta katika migodi yako kale kafupi furani kama tonge vile.
Unamaanisha Ruta?
Katakuwa kenyewe kabisa, si kafupi furani hivi bosi we.
Sasa nisikilizeni. Mmemuua au mmemwacha hivi hivi?
Nikikumbuka vizuri bosi, katika kukapiga ile ngumi bosi, katakuwa kajafa kare we. Katakuwa kamezimia, manake nilivyokapiga ile ngutura moja kalitetemeka hivi kama kia mapiano bosi pale we. Tukakaacha vile vile.
Amewatambua nyinyi vizuri, si ndio?
Kametutambua bosi, manake ile siku karibu tunyokola tuligongana macho hivi face to face bosi. Kwa hata leo tulivyofika pale kakajua kabisa kwamba leo tumeenda kukagoja kabisa. Tumekagoja bosi mpaka kamezimia we.
Nisikilize Mwega. Huyo mtu sikuhitaji ajue siri yangu yoyote. Kwa kuwa ameshawajua nyinyi, na imani kuna siku atanitambua hata na mimi pia. Sasa nisikilizeni. Nahitaji muende mkamuue
Ina maana kwamba kabosi umeruhusu kabisa tukakagoje kabisa, tutoe roho yake ile kabisa we.
haraka sasa hivi.
Na kuahidi kabisa bosi, tunaenda kumgoja kabisa yule. Hatumlesi kabisa. Na ile kaptura yake bosi nakuletea unakamulia dhahabu kabisa. Twende.
Frenki, unajua shindo kukuelewa ndugu yangu. Nakwambia habari za mzigo unaniletea habari zingine. Nataka nijue mzigo uko wapi.
Oya blaza Nambe, yule bosi kazingua. Anasema pale kwenye madola yake kuna vifusi vimedondoka. Umeona? Alafu kiangalia mwenyewe ratiba zake sizielewi zingine, sijui inakaaje hapo.
Hebu sikia nikwambie mdogo wangu. Mimi hapa katika mitikasi yangu ya kazi, huwaga sitaki kuelewa chochote ambacho kimeenda tofauti. Ukiniambia habari za sijui bosi, sijui kafanyaje, sijui kifusi kimemfukia, sijui ameangukia na kifusi, hayo mimi hayanihusu. Ninachohitaji ni mzigo. Na ninachohitaji ni hela ili maisha yangu yakae poa. Na mimi maisha yangu naishi kwa mizigo na pesa tu. Sina mchongo mwingine hapa mjini. Sasa naomba unielewe. Nakupa siku hizi 3. Niyo nimepata hela yangu. Sijui kama umenielewa.
Hamna noma blaza. Mzigo unapatikana ila samani.
Sema nini bro, haina shida. Mzigo unapatikana ila samani. Oya, mimi naitwa Baisa namba. Afu ni namba kama namba. Ikisimama moja, ikilala moja. Sio unanielewa?
Wewe ndo Adela,
Ndiyo mama.
mke wa Mwakinego, si ndio? Sasa mwanangu, nataka ukaongee na Chiwelu. Nataka nimchukue niende naye nyumbani kwangu, nikaishi naye. Maisha anayoishi sio kabisa yani. Kuna jambo nataka nikushirikishe, tuzungumze na wewe. Naomba unisaidie. Chiwelu ni mtoto wa dadangu kabisa, mimi ni mamake mdogo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende nikakae naye mjini, lakini sasa nimeongea naye hataki. Kama rafiki yake wewe, naomba basi ongea naye ili aweze kukubali niende naye mjini. Maisha yake anayoishi ni magumu sana. Nataka unisaidie jambo. Ongea na Chiwelu ili akubali niende naye nikakae naye nyumbani kwangu. Nataka ajifungulie nyumbani kwangu. Hapa anateseka sana kwenye maisha yake hayo ya ndoa yake. Sawa eh?
Sasa mama, kama wewe ni umesema ni mama yake kabisa na umeongea naye, umembembeleza sana amekukatalia. Mimi nani mpaka nikaongea naye akanielewe?
Sikiliza. Ongea naye. Sawa? Ongea, najua hakitakushindikana kitu.
Basi sawa mama, mimi nitaongea naye. Ni kweli ana shida sana.
Nategemea jibu zuri eh? Asante.
Aya mama, karibu.
Nategemea jibu zuri mwanangu.
Baisa, unanitakia nini wewe? Hiyo ndio ilikuwa furaha yako eh? Yaani lengo lako lilivyotimia ndio furaha yako. Si eti?
Adela, mbona sielewi? Kwani kuna shida gani?
Baisa, nilishakueleza kwamba mimi ni mke wa mtu na nimeolewa. Kinachokufanya unanipigia simu usiku wa manane ni kitu gani? Hivi wewe nikiachika kwa mume wangu utanioa wewe?
Adela, lakini najua unajua jinsi gani ambavyo mimi nakupenda. Na unafahamu fika kabisa kwamba mimi bila wewe siwezi. Kwa hiyo sikukupigia simu labda kwa sababu ya ubaya. Nilikuwa nimekumisi Adela.
Naomba nisikilize. Sina mpango wa kuachana na mume wangu na siwezi kuachana na mume wangu. Alafu kuwa na namba yangu ni tatizo eh? Yaani kwa sababu tu una namba yangu basi unajipangia muda wowote wa kunitafuta, si ndio? Wewe kuanzia leo, yaani nisione usumbufu wowote na vizawadi zawadi vyako nitamwagiza bodaboda kuletee.
Adela. Adela.
Shoga yangu, ama ulikuambia ni pazuri jamani. Au kuna yule diga?
Digala wapi shoga yangu? Hamna cha digala wala nini. Sema mwenzio siku hizi natumia akili sana. Nang'oa vichwa tu.
Pazuri lakini. Afu shoga yangu, nilionana na Kobelo na nikamueleza juu ya swala ambalo uliniambia, lakini amekuwa ni mgumu sana kuelewa. Yaani Nimejaribu kumuelekeza lakini hajanielewa hata kidogo. Lakini una uhakika kwamba hiyo mimba ni ya Kobelo kweli?
Abigaili, mimi simsingizie Kobelo. Wewe unajua kabisa pale kazini kwetu matajiri wangapi wanakuja pale wenye pesa zao. Iwaje leo nimsingizie mimi Kobelo? Alafu Kobelo ndo mtu pekee ninayeingia naye dry. Sasa kwa nini nimsingizie mtoto? Alafu unajua kabisa kusingizia mtoto baba ambaye sio wake sio vizuri. Yote tisa. Nitailea mimba mwenyewe, nitazaa na nitamlea mwanangu.
Kwa hali ya sasa hivi kweli ukaelea hiyo mimba mwenyewe Mage? Mbona kama ni kazi sana.
Abigaili, wangapi masingomaza? Mimi nashindwaje?
Ila usijali, kuna sehemu mimi nitakupeleka.
Sawa, karibu ndani.
Chiwelu. Ah.
Wewe Adela, una nini wewe?
Hamna. Ila Chiwelu, yaani umeshindwa kuniambia kabisa kama una mama mdogo.
Adela, embu achana nayo tu hayo bwana.
Sema mimi nitaka nikwambie kitu kimoja hivi rafiki yangu. Yaani nimewaza, unajua hali yako hiyo kidogo tumbo linakuwa. Yaani mazingira yako sio mazuri mama yangu. Yaani nimefikiria ni kama ungeenda kwa mama mdogo siku ya kujifungua, ama utapata raha shoga yangu. Mimi hapa mume wangu ni mkali sana. Nawaza ile siku itakapokukuta mimi mume wangu yuko nyumbani, nani atakaye kusaidia wewe?
Adela, wewe sio mtu wa kunishauri mimi hivyo. Wewe umesahau kama mimi ni mke wa mtu? Hivi kweli naweza nikaikimbia nyumba yangu nikaenda kuishi kwa ndugu yangu? Afu mume wangu namwacha na nani? Adela, kumbuka mimi ni mke wa mtu. Siwezi kwenda kuishi kwa ndugu yangu yoyote pasipokuwa na ruhusa ya mume wangu Adela. Lakini pia nitakuwa namdhalilisha mume wangu Adela.
Haya shoga yangu, kwa umepika nini leo?
Sijapika Adela bado. Kwa hapa tuandae yote chakula tupike ule.
Kumbe bado. Sina shida, nitapika mimi.
Jamani, kwani mimi siwezi kupika?
Mimi leo ndo napika.
Haya basi.
Sema Kobelo, bora tumekutana. Mimi nataka nikupe dili. Nina milioni 5. Nataka uniachie yule demu wako Sada.
Oh, najua ili umeelewa au ulichokiongea kabla hujaongea ulikifikiria? Sikia, hiyo milioni 5 unaongelea wewe, wenzako tunawapaga vimada, tunaonga. Alafu Sada mimi mke wangu na malengo naye makubwa sana. Usije ukaona kwamba labda yupo pale kwenye kigenge, pale yupo kwenye eneo la kuzuga tu. Sawa? Kwa sababu mshazoea mtu mkimuona tu anachimba anapata maalmas, madhabu. Mnataka akae kwenye supermarket. Hapana, sina sifa za kujitamba. Nimemweka pale, yupo kwa mkopo. Anazuga pale kigengeni chake.
Hivi kwa akili zako timamu? Yaani wewe mwanamke kama yule mzuri, mrembo vile, unaweza ukamweka gengeni? Watu wanamchukua mwanamke kama yule wanamfungulia duka. Anakuwa anauza nguo, vipodozi, anakaa kwenye sehemu ya kurelax, anachoma anajua pale, afu unasema mwanamke mzuri.
Ngwambie kitu kimoja. Ungekuwepo hujasuka kidogo ningeifikiria milioni 5 yako. Lakini utajipaga alama tu. Umsukishe Sada, ujisukishe wewe, alafu unatinda nyusi. Ya. Vipi mzee, umepoteza ubingwa? Na nunua fresh tu. Sio kila siku nunuewa kwa 3,000 3,000. Mzee, jitafute.
Umwezi Sada.
Adela, yani wewe acha tu nakwambia. Yaani hamna siku nawaza hiyo siku itakapofika natakiwa niende hospitali. Nawaza sana. Maana si unajua ndio kwanza katoto cha kwanza kama mama.
Hamna bwana, unajua mimi najuaga kabisa kule hamna hata shida ndugu yangu. Yaani kwamba kuna maumivu utayapata? Hamna ndugu yangu.
Shem, karibu.
Adela, ubobo wangu uko wapi?